Akizungumza na ITV, mkurugenzi mtendaji wa mgodi huo amesema tatizo la wavamizi kwenye mashimo ya migodi limekuwa sugu, huku wengi wa wananchi wanaofanya vitendo hivyo wakiendelea kupoteza maisha, ambapo amesema licha ya kufanya vikao na uongozi wa kijiji haijasaidia. Meneja ya uchimbaji wa madini katika mgodi wa Geita amesema licha ya mgodi huo kutoa ajira kwa vijana wengi wa vijiji vinavyozunguka mgodi huo, bado baadhi yao wamekuwa wakiendelea kuvamia na kuhatarisha maisha yao.
Iwe kwamba watu wanavyoingia kwenye hili eneo, si maeneo yote ni yanaweza yakawa ni salama kwa wakati huu. Kwa hiyo mtu anaweza akaingia kwenye eneo la mgodi, labda akapanda sehemu ambapo kuna mawe, akateleza, akaanguka kwenye mawe yakamkata, hata yakaelekeza mtu mpaka akapoteza maisha.
Baadhi ya wananchi wamesema wamekuwa wakifanya hivyo kutokana na hali ngumu ya maisha. Yangu ni moja kati ya mashimo ya kuchimba dhahabu ambayo ni hatarishi kwa kuliangalia tu kwa macho, lakini wananchi wamekuwa wakiyavamia maeneo haya kwa lengo la kuiba mawe yanayosadikiwa kuwa na dhahabu. Nikiripoti kutoka migodi ya Geita mkoani Geita, mimi ni Jacqueline Silemu wa ITV.